Wageni wote waalikwa, our guest of honors, confirmers, watawa wa kike na wa kiume na Wakristo wote. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mko na furaha kabisa. Situkaribishe Baba Askofu na ngemi tano za zinaitwa za Kahe. Twende kazi. 1, 2, 3, moja, mbili, moja ambayo ulikuwa umekuja kufungua, na tunaendelea kuongezeka kama Wakristo wa St. Joseph. Tunashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa wageni wetu ambao tuliwaalika na wakaweza kuona our invitation. We don't take it for granted. Nitasoma historia fupi kuhusu Mtakatifu Yosefu Mfanyikazi. Hadi mwaka wa 1986 parokia hii ilikuwa jumuiya ndogo ya Kikristu katika parokia ya Kristo Mfalme. Mwaka wa 1987 ilipandishwa hadhi ya kufanywa kituo cha misa na kujulikana kama kituo cha misa Mwangaza. Wakati huo jumuiya ndogo tatu zilianzishwa ambazo ni Mtakatifu Lwanga, Mtakatifu Francis na Mtakatifu Brendan. Mnamo mwaka wa 1990 kituo hiki cha misa kikapandishwa hadhi na kufanywa kuwa parokia kamili na kupewa jina Parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyikazi Racetrack. Hapo ndipo ilihamishwa kutoka chuo cha Mwangaza hadi mahali ilipo kwa sasa. Wakati huo jumuiya ziliongezwa hadi kufikia 6. Wakati huo wa mageuzi, shughuli zote zilifanyika chini ya Padri Bernard Cunningham ambaye alikuwa paroko katika parokia ya Kristo Mfalme. Kisha baadaye Padri John Gathenya akatumwa kuhudumu kama parokia wa kwanza katika parokia hii. Kwa wakati huu parokia hii iko na vituo 5 ambazo ni Mtakatifu Yusufu Mfanyikazi, Mtakatifu Luke Balut, Mtakatifu Mathayo Kilelwet, Mtakatifu Teresa Londa na Mtakatifu Gabriela Kigonor. Iko na jumla ya jumuiya 52 na zinaendelea kuongezeka. Wakristo wa parokia ni zaidi ya 4,000. Tangu mwaka huo wa 1991 kumekuwa na mapadri 10 wasimamizi ambao ni Padri Gathenya, Padri Francis Yechia, Padri Peter Mungai, Padri Paul Gitonga, Padri William Kambo, Padri Stephen Nyamweya, Padri Francis Mureithi, Padri Evanson Jogu, Padri Fernando Andati na Padri Evans Kulei ambaye ni paroko wa sasa. Tumekuwa pia na mapadri wasaidizi wengine pamoja na watawa wa kike na wa kiume pamoja na walimu wa dini. Katika kipindi hiki tumekuwa na halmashauri 13 za kichungaji. Viongozi hao wote wamefanya kazi kwa pamoja kuhakikisha ukuaji wa parokia. Kwa muda huu wote, parokia imekuwa kwa mambo ya kiroho na miundo msingi. Tangu kuanzishwa kwa parokia, watu wazima zaidi ya 3,500, watoto zaidi ya 4,000 wamebatizwa, jumla ya wanandoa 400 wamefanya ndoa kanisani. Pia mapadri 6 wamepata daraja ya upadri. Wao ni marehemu Padri Jacob Oduol, marehemu Padri James Munyi, Padri Bernard Garuia, Padri Wangila, Padri Joseph Kioko na Padri James Mukuha Gachige. Parokia hii ina watawa 4 ambao wamechukua nadhiri za mwisho. Wao ni Sister Esther Sang, Sister Bridget Mugoma, Sister Helen Chepkirui na marehemu Sister Caroline Charles Chebet. Kuhusu maendeleo ya miundo msingi katika parokia, mashule, makanisa, nyumba ya mapadri, ukumbi wa parokia, nyumba ya watawa.
Mji wa watoto wa Holy Family Children's Home na zinginezo zimestawishwa. Mradi unaoendelea kwa sasa ni wa Adoration Chapel ambao unaelekea kukamilika. Nyumba za makatekista zilijengwa na kununuliwa mapikipiki ili kueneza Injili. Baba Askofu, tuko na mashirika ambayo yanatoa huduma ya watawa wa kike na wa kiume katika hii parokia yetu. Moja yao ni Trinitarian Sisters ambao wanashughulikia watoto wa mitaani na ambao wametoroka shule wa kuanzia miaka 6 hadi 14. Wako na vituo viwili, Mwangaza na St. Francis Kaptembwa, vilivyo na jumla ya watoto 71. Wanawashughulikia kwa kuwapea pahali pa kuishi, masomo na mahitaji ya kimsingi. Tuko na shirika ya Sisters of Saint Joseph Mombasa ambao wanatoa huduma ya liturujia na usimamizi wa mashule na kutoa huduma katika ofisi ya askofu. Sisters of Helpers of Mary Barut ambao wanashughulikia mayatima, watoto waliotekelezwa na waliodhulumiwa, jumla ya watoto 110 wakati wa umri wa mwezi mmoja na miaka 14. Licha ya mafanikio haya, parokia pia imepita nyakati ngumu. Kwa mfano, mwaka wa 2005 nyumba ya mapadri ilichomeka na marekebisho yakafanywa kwa gharama kubwa. Miradi mingine iliyokusudiwa kuimarisha hali hii ya kiuchumi ya parokia haikufaulu, kama vile mradi wa ufugaji wa nguruwe na mradi wa duka la kuuzia vitabu, maktaba. Hata hivyo, tumekuwa na mafanikio katika miradi ya shule ya chekechea, shule ya msingi ya Archbishop Ndingi pamoja na chuo cha Tarakanishi vilivyoathirika sana baada ya janga la corona, ambapo watu wengi walihama kutoka eneo lile. Mradi wa makao ambao ulianza katika parokia hii sasa unaendeshwa chini ya jimbo la Nakuru. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio mengi ambayo ametupa. Tunawaomba wanaparokia waendelee kujitolea zaidi katika kuchangia maendeleo ya parokia yetu. Tunaomba tuungane sote, maana umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mungu awabariki nyote, alibariki kanisa lake na aibariki nchi yote kwa ujumla. Baba Askofu, ya leo, sababu ile msingi walieka, hiyo ndio mpaka saa hii imeweza kutufikisha mahali tumefika. Tuko na yule alikuwa treasurer wa kwanza ambaye ni Elizabeth Kinyua, tunaomba asimame apungie watu mkono. Alice Mbugua wa CWA, sijui kama ako karibu, tumbariki sana, na wanatupea mawaidha bila wivu, na ndio maana tumefika mahali tumefika. Baba Askofu, katika historia yetu kuna mahali nimetaja chapo. Hiyo chapo mpaka mahali imefika imekuwa through private donations na mchango kutoka kwa hao Wakristu ambayo imeweza kutufikisha mahali tumefika. Kwa sasa inaelekea kukamilika na tumebakisha tu kitu kidogo.
Kristo. Kwa majina ni Juliana Gathenya, Treasurer St. Joseph the Worker, Treasurer Thika Parish.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina anaitwa Ibrahim Wanjiku, Secretary St. Matthew, Secretary mdogo wa parokia.
God is good and all the time. Moffat Omuta, mwenyekiti wa kituo cha St. Luke's na mwenyekiti mdogo katika parokia.
Sisters and brothers, And all loving my Christo and my invited guests. God is good. I'm Sister Liz from Holy Family Children's Home at Baruti, nearby St. Luke Boys School. So here we are to just give some information about the Holy Family Children's Home, that we have abandoned babies we receive from the Children's Officer and Chief and Good Samaritan. And we have completely orphan children and children are in crisis, especially sexually abused. Those children are with us. So we give and we give to the adoption. Those who are abandoned children, we give adoption through legally. And our institution is registered under government. It is a charitable institution. So we have babies 0 to class 8, that is 14 years, 105 children, only girls and few boys. All our babies and babies are we are giving for adoption. Asante sana. Once again, I appreciate coming us in this church, the good parish, and a warm welcome. And also we thank you, appreciate your contribution towards our children's home, the friends, the families, and the Jumuiyas. We appreciate. You are most welcome to our home and visit, and God loves cheerful giver. Asante sana. We need your support. So most welcome and see our home, visit our children. Asante sana. Once again, I invite children, Holy Family Children's Home, to inform, to give little poem. So welcome, children.
Furaha tulidhania kote imejaa dunia, hadi nilipogundua, hadi nikaanza lia. Tukipenda wenzetu, tupende wasiojiweza. Tunashukuru watawa kwa kutupatia tabasamu, tena wakatupatia maisha yaliyo muhimu, mapenzi tukapewa, hatuwezi laumu. Tukipenda wenzetu, tupende wasiojiweza. Twamuomba Rabi aweze kuwabariki, baba mama naye bibi, babu pia ubariki, kusudia kabebi maisha sio mikiki. Tukipenda wenzetu, tupende wasiojiweza. Wananchi masikini pamoja na matajiri, hali zetu twaungani, Rabi muda tusitiri, twalilia majumbani, si kwa siri si dhahiri. Tukipenda wenzetu, tupende wasiojiweza. Asanteni.
Naona imeandikwa Catholic Diocese of Nakuru, Holy Family Children's Home, paybill number 4097639, account name, account unaweka your name. Mwisho inasema Care of Helpers of Mary, huh? Sisters of Mary. Yes. Hao masista wametoka nchi gani? Yeah? India. Wamekuja kusaidia watoto wa wapi? Kenya. Mnaonaje hiyo maneno? Ni sawa tu? Unajua tumesikia wanaanza kuchukua watoto. Mtoto hata amezaliwa tu jana, mama yake amemtupa kule kwa mtaro, kwa pipa. Wakichukuliwa, hata polisi wanajuanga, wakichukua wanawapelekea wao. Na hawa masista hawajasema hapana, wanachukua kwa sababu tunaambiwa watoto wote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Nani ako na simu? Nani ako na simu yake? Unaruhusiwa utoe simu sasa. Toa simu tu kama uko nayo. M-Pesa. Uko hapo? Haya, enda kwa lipa na M-Pesa. Nikienda mbio niambie, enda pole pole. Paybill, andika 4 0 9 7 6 3 9. Nirudie tena. 4 0 9 7 6 3 9. Finya okay. Account number, weka jina yako. Na hawa ni watoto, uwe mkarimu mama, uwe mkarimu baba, uwe mkarimu. Tuko pamoja? Alafu achilie iende. Masista ndio baba na ndio mama na ndio wanawasaidia. Kwa hivyo hata sisi ukipata, si lazima muende hata huko kikundi, hata wewe mwenyewe chochote kidogo utakuwa nacho, nenda pale waone watoto hawa. Mungu atakubariki. Kristo alisema, wacheni watoto wachanga waje kwangu. Na Kristo anatumia mikono yako, Kristo anatumia miguu yako, Kristo anatumia mali yako, uwezo wako, ili tuwasaidie watoto hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mnaweza enda chapo hata miezi 2 haitaisha kama ingefanya nini? Ingekamilika. Na nimesikitika, nimeona tumerudi tena pale. Kwa hivyo ile pesa mmechangiwa hapa, tusigojee ifanye kazi. Baada ya miezi wiki ngapi, Father, hiyo kazi itaisha? Anasema wiki 3. Mimi nampa 2.5. Kwa hivyo 2.5 awe amemaliza. Atuite kwamba kujeni tunafungua nini? Tunafungua chapo ndio turuke tena. Kwani St. Joseph mnataka kubaki tu kwa hii chapo